Ni kwa muda mrefu sana umekuwa ukisikia kitu kinachoitwa video editing. Pengine unazo ndoto za kuja kuwa video editor mkubwa sana na uishangaze dunia. Kichwani mwako umejaza maswali ambayo unajiuliza, iwe ni kwa sauti ndogo au sauti kubwa, kwamba je, video editing ni nini? Ule mchakato mzima wa kuzipangilia upya clip za video ili zikae katika utaratibu mzuri na unaoleta maana, ndio tunauita video editing. Na video editing inaweza kuhusisha kuondoa makosa au sehemu zisizohitajika, kurekebisha rangi au kurekebisha sauti katika video clip. Na zipo software nyingi sana ambazo zinahusika na masuala haya ya video editing kama vile Apple Final Cut Pro, Sony Vegas Pro, HitFilm Pro, DaVinci Resolve Studio na nyinginezo nyingi sana. Lakini kwa kuanza, tuanze na Adobe Premiere Pro. Katika lesson 1 utajifunza namna ya kuanza kutumia Adobe Premiere Pro. Na kwa kuanza tutafungua software yetu. Adobe Premiere Pro tutakayotumia ni Adobe Premiere Pro CC ya mwaka 2019. Yes, kama tunavyoona Adobe Premiere Pro imekwisha funguka tayari. Kama zilivyo software nyingine, Adobe Premiere Pro pia ina menu bar, ambapo katika menu bar utaona kuna file, edit, clip, sequence, markers, graphics, window na help. Namna ya kuanza kufanya new project katika Adobe Premiere Pro, unakuja katika menu bar, file, utachagua new project. Katika new project utaona kuna sehemu ya kuandika jina la project yako unahitaji itwaje. Labda tuandike hii project yetu iitwe lesson 1, ambapo pia utachagua location ambayo unahitaji project yako iweze kuelekea. Labda tuchague tuweke katika desktop. Project yetu inaelekea katika desktop location, lakini jina lake ni lesson 1. Kwa tukibonyeza okay, hapo ndipo itafunguka sasa interface kamili ya Adobe Premiere Pro. Panel ya window utaona kuna workspaces. Katika workspaces hapa ndipo utaona kuna workspace ya assembly, audio, color, editing, effects, graphics, learning, libraries. Hizi ambazo unaziona hapa kwenye panel ya window workspace hizi hapa ndo hizi ambazo zinakuwa zimejipanga katika panel hapa. Na hizi workspace kila moja ukifungua utaona iko tofauti kidogo. Kwa hiyo itategemea unahitaji kufanya kitu gani, ndivyo unaweza ukaifungua workspace ya aina fulani ambayo inaweza ikawa rahisi kwa kazi ambayo unaifanya. Mfano ukija katika assembly utaona workspace iko tofauti kabisa. Project panel iko upande wa kushoto, wakati timeline panel iko hapa chini, tools ziko hapa katikati, program monitor iko hapa juu na source clip utakuwa unaziona hapa. Wakati katika editing, workspace ya editing utaona project panel imeshuka chini hapa, timeline panel imerudi hapa, afu utaona kuna panel nyingine kama effect control, ambapo katika effect control effect zote unazoweka katika video yako zikiwa hapa kwenye timeline ndio utakuwa unaziona hapo, na kutakuwa kuna audio clip mixer unaiona hapo, na kuna metadata zote utaziona hapo. Wakati katika workspace ya color pia utaona kuna utofauti kidogo. Timeline panel iko hapa chini kama ilivyokuwa kwenye editing. Project panel ipo hapa chini kama ilivyokuwepo kwenye editing workspace. Lakini tofauti ni kwamba utaona hapa kuna kitu kimeongezeka, Lumetri Color. Hii Lumetri Color ni kama built-in plugin ambayo ipo katika Premiere Pro. Ni moja kati ya plugin ambayo ni very very powerful katika Premiere Pro kwenye masuala ya color grading na color correction. Na ukija katika workspace ya effects utaona effects zipo docked hapa katika panel juu kabisa kulia, wakati timeline panel mbaki pale pale na project panel mbaki pale pale.
Lakini pia utakuta kuna audio clip mixer, Lumetri scope. Katika workspace ya audio utaona kuna tofauti kidogo. Kama hapa mwanzo ilikuwepo panel ya timeline, lakini sasa hivi utaona kuna panel ya audio track mixer. Wakati mkono wa kushoto hapa utaona kuna panel ya audio meters, ambapo hapa ndipo unaweza ukaona muziki ukiwa unaimba, labda kama audio imezidi, I mean ina peak, utajaribu utakuwa ukiiona hapo katika audio meter. Katika workspace ya graphics utaona kuna panel zimeongezeka hapa. Mfano kuna essential graphics, ambapo katika essential graphics hapa utaona kuna presets za baadhi ya graphics kwa ajili ya kutumia katika kazi yako, na pia kuna libraries. Sasa katika libraries pia utaona kuna sehemu hapa ya libraries. Katika libraries, hii libraries itakuhitaji uwe umesign in katika account ya Adobe Creative Cloud. Ukishakuwa na account ya Adobe Creative Cloud, utakuwa na uwezo wa kuhifadhi baadhi ya asset zako ambazo unazitumia katika video editing, labda rangi, textures, una uwezo wa kuzihifadhi katika Adobe Creative Cloud. Na Adobe Creative Cloud ni account ambayo unaweza kuwa unaitumia katika kompyuta kadhaa, na pia una uwezo wa kuaccess labda katika simu, na pia vile vitu ambavyo una save katika simu, labda color palettes zikawa zina sync na kompyuta moja kwa moja. Adobe Premiere Pro ni moja kati ya software ambayo tunasema ni user friendly software, kwa sababu katika Adobe Premiere Pro unao uwezo wa kucustomize na kutengeneza workspace ambayo unahisi inakidhi mahitaji yako. Mfano, kuna panel ambazo unazihitaji ziwepo katika workspace yako ukiwa katika editing. Mfano tuseme unahitaji ziwepo katika workspace yako, basi utakuja katika panel ya window, utaangalia unahitaji kuongeza panel zipi. Mfano unahitaji kuongeza essential graphics, kwa hiyo moja kwa moja utaiwasha tu hapo, utaicheck. Kwa hiyo moja kwa moja utaicheck, na ukicheck moja kwa moja itakuja katika workspace yako hapa. Na pia kama unahitaji kupunguza panel ambazo zipo katika workspace yako ambazo hauzitumii mara nyingi, una uwezo wa kuja katika panel ambayo unaiona, uka right click afu ukaja close panel, uka close to panel ambazo unahisi kwa muda huo au pengine hauzitumii mara nyingi sana. Sasa mfano umetengeneza workspace yako hivi, unahitaji kuja kuisave ili wakati ujao uweze kuitumia. Utakuja katika window, workspace, utakuja save as new workspace. Kwa hiyo utaisave kama new workspace tayari. Lakini unafika mahali unahitaji kurudisha workspace kama ilivyokuwa mwanzo, unakuja tu katika Windows, reset to saved layout. Kwa hiyo moja kwa moja workspace inarudi kama vile ilivyokuwa mwanzo kabla haujaanza kupunguza vitu. Lakini vile vile hapa chini utaona kuna project panel, ambapo katika project panel hapa ndipo ambapo ukihitaji kuweka media zako kwa ajili ya kuanza kuzifanyia editing tutaziweka hapa. Na pia kuna timeline panel, ambapo hapa shughuli zote ambazo zinahusiana na video editing tutazifanyia hapa katika timeline panel. Okay, leo tumeangalia namna gani unaweza ukaanza kuifungua na kutumia Adobe Premiere Pro. Katika lesson ambazo zinafuata tutaanza kuchimba sasa ni namna gani unaweza kuimport media au video clips zako na kuanza kuzifanyia editing. Langu jina ni Hans Magoyo, motion designer kutoka LanternMood Studios. Nikusihi usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video za mafunzo kila zitakapowekwa katika chaneli yetu.